Serikali ya gatuzi la Isiolo yatangaza hakuna mgomo wa wauguzi. Mgomo wa wauguzi ambao ulikuwa ukinukia katika hospitali ya rufaa ya gatuzi la Isiolo umesuluhishwa. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Isiolo na usimamizi wa muungano wa wauguzi tawi la Isiolo kufanya mazungumzo ya kupata suluhu ya malalamishi ya kucheleweshwa kwa mshahara wao. Akizungumza na wanahabari baada ya kikao hicho, Daktari James Lowasa ambaye pia ni waziri wa afya katika kaunti ya Isiolo amesema kwamba wamesuluhisha malalamishi yaliyowasilishwa na wauguzi hao wakitaka matakwa yao ya mishahara yaweze kushughulikiwa.
Tunakuja kujulisha public kuwa kama idara or department ya health within Isiolo kuna mambo mengi ambayo tumetekeleza. Yale ambayo yametuleta pamoja leo inahusiana na ile complaint kutoka kwa Nurses Union ambayo walikuwa wameleta grievances kwetu ambayo tumeshughulikia mpaka saa hizi. Ndio sababu wote wanaendelea na kazi. Kweli malalamiko yalianza kwa sababu ya vile pesa ina delay kutoka kwa treasury. Ndio sababu unakuta hata mshahara unakuta wamepata mpaka mwezi wa 4, kwa sababu governor mwenyewe ameshughulika. Hata kama amepata pesa ya Isiolo mpaka mwezi wa 3, amehakikisha amepatia wafanyikazi wake mshahara mpaka mwezi wa 4, hata kama hajapata pesa ya kutoka mwezi wa 4. Kwa hivyo governor anafanya kazi kubwa, na kulingana na malalamishi ya wafanyikazi ya nurses, governor mwenyewe alikuwa ndani ya hii mambo, akatuma hata waziri wa finance. Ndio sababu steps zile zimechukuliwa kutoka Friday mpaka leo, at least imeridhisha wafanyikazi, ndio sababu anaendelea na kazi, hakuna mgomo imeendelea.
Kuhusu hali ya makafani ya Isiolo, yaani chumba cha kuhifadhi wafu, Daktari Lowassa ametoa hakikisho kwamba shughuli ya uboreshaji makafani hiyo inaendelea vyema.
Ile issue ambaye kidogo ilikuwa inafanya level 5 hospital iwe chini kidogo ni mambo ya mochari. Mochari kulingana na vile tumewaambia mbeleni, tulipeana kandarasi mwezi wa 10 last year. Contractors hakuna yule aliqualify kupatiwa hiyo kazi kwa sababu aliweka pesa nyingi kuliko vile serikali ilikuwa imepangia. Tukarudia baada ya komiti kukaa chini, tuka-advertise mwezi wa pili, na kweli by mwezi wa pili tarehe 8 tuliweza kuaward contractor kazi ya mochari. I think it was it that March, 8th of March, tuka award contractor kazi ya mochari, na mpaka saizi anaendelea na kazi yake. Tunaongojea atupatie mochari ambayo imemalizika.
Hata hivyo, Bwana Dadhe Boru ambaye ni katibu katika serikali ya kaunti ya Isiolo amesema ametoa hakikisho kwa wakazi wa Isiolo kwamba wahudumu wa afya wanaendelea na shughuli zao za utabibu na kuongeza matakwa yao yanashughulikiwa kufuatia mazungumzo kati ya serikali ya gatuzi la Isiolo na wauguzi hao.
Kitu ya kwanza, what I'm assuring members of the public is all our workers, health workers, are on the ground and they are performing their duties. So they are there. Be assured. The issue of salary payment, we have been paying them salaries as per our exchequer release, which was lastly released in March. We have paid them up to April. There were small issues which was there about statutory deduction, NHIF, and third-party deduction. That one we have also honored it. It was paid last Friday. That is why the strike which we were given notice has not been realized or did not take place. And I should also congratulate our health workers who have these people, members of the public, at the heart, because all of them are actually in their duty station performing their duties. Nasema nashukuru sana madaktari zetu waendelee kufanya hiyo kazi.
Kwa upande wake, Bwana Martin Moses ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa wauguzi tawi la Isiolo amesema matakwa yao yanashughulikiwa huku akitoa wito kwa wahudumu wa afya hususan wauguzi kuendelea na kazi yao katika vituo mbalimbali vya afya gatuzi hili la Isiolo.
For now, kabla Mgomo take effect, county government tumekuja, tumesikizana nao na tunaendelea na kazi. Hakuna nurse ambaye ako nyumbani, kila mtu anafanya kazi kutoka dispensaries, kutoka level 1, level 2 mpaka hapa mahali tuko level 4. It's a work in progress. Negotiation takes, it's a step by step. Tunafanya kitu moja kwa ingine, ukitatua hiyo shida unaenda kwa nyingine. And the county government iko positive, it is working on everything. Today morning they have done something which is positive. Ndio unaona kwamba tunaendelea na kazi, hatuko kwa mgomo. To the nurses ni ya kwamba waendelee kufanya kazi. They should have trust with their branch secretary. The decision that we'll make will be good, and I'm sure the county government is here listening to you, since I'm your messenger to them. Things will be okay. Just have trust in your branch and your branch secretary.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.